Sawa, habari za wakati huu?
Kama kawaida, kama kawa, kama dawa,
Amani ipo? Uso wako unaonesha wa furaha, ina maana kwamba
kwa sababu ninachoenda ukifanya nakijua.
lazima
Ni furahi, ninachoenda ukifanya nakijua.
unakijua kivyo vyote vile,
Kivyo vyote vile, iwe mvua iwe jua, iwe jua, ushindi unarudi.
iwe mvua ushindi unarudi. Bana, hii nafasi ya kufika hatua ya nusu fainali ndiyo target yenu ya msimu huu. Kwangu mimi binafsi ukiniuliza naweza kasema Simba hii ya kusuasua hii. Mimi kwangu silioni hilo. Nyie kwenu mlionaje?
Kwanza nikurudishe miaka 6 nyuma.
Miaka 6.
Miaka 6 nyuma.
Haya tusharudi.
Mo wakati anachukua timu ya Simba kuifadhili, kusema sasa na invest Simba, alisema nataka katika Afrika Simba iwe kwenye timu 10 bora. Mimi mwenyewe naipenda Simba, lakini nilimuona Mo kama chizi.
We.
Mimi hapa naipenda Simba, nilimuona Mo kachanganikiwa. Yaani katika timu za Afrika iwe 10 bora Simba. Lakini leo hii zile dream za Mo zimetimia. Sio 10 bora, sasa hivi tuko 8 bora Afrika.
Na wewe unaziona. 7.
Kwa hiyo kwenda kucheza nusu finali sisi kawaida tu, kwa sababu huko tulipotoka zile hujuma sijui unawekewa kitu kwenye chakula, unawekewa sijui nini, vyote huko tushapita. Sawa? Simba sasa hivi ina wapishi wake. Inavyosafiri Simba unavyoona ina wapishi. Ina watu kazi yao kuangalia chakula hiki kimewekwa madawa kijawekwa. Kuna watu kazi yao kuangalia vyumba vimepuliziwa vijapuliziwa. Kwa hiyo sasa hivi Simba ni brand, ni jina kubwa. Tuko juu kabisa kimataifa.
Kwa vigezo hivyo ambavyo ulivyovisema hapo, itoshe na kusema kwamba uwanjani napo pia mko vizuri.
Sasa wewe unaionaje Simba? Kwa sababu katika kikosi gari hapa Tanzania na East Africa utahitaja Simba.
Mimi naiona we
Hakuna kikosi gari zaidi ya Simba.
kikosi hiki
Kikosi hiki unachokiona. Labda tuanze kwa Jose Luis Miquissone, kasajiliwa kwa bei gani?
niambie wewe.
Nikwambie wewe ndio nikuulize, wewe si mwandishi kila siku unajua?
Sawa mwandishi, wewe ndio mwenye timu yako, niambie.
Wewe unajua. Tuanze kwa Jose, kasajiliwa bei gani?
Wewe niambie.
Au kalkulate wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa total unapata bei gani?
Nikuulize wewe sasa. Wewe si ndio timu yako? Niambie mwenye timu yake
Nakwambia timu yangu ni kikosi gari.
Kwa faida ya mtazamaji.
Ni kikosi gari kwa East Africa. Anaibisha aje na sababu.
Aya, tuambie wewe sasa.
Ndio nishakwambia, anaibisha aje na sababu, nige sababu hii.
Kwamba Simba ndio kikosi gani?
Simba ndio kikosi gari kwa East Africa.
East Africa. Mashariki na Kati au East Africa?
East Africa yote na mashariki na kati yake yote. Simba ndio kikosi gari.
Una balaa wewe.
Sio na balaa tu.
Ukiachana na Luis Miquissone mwingine
Wengi tu hapo.
kina Klamu.
Akina Klamu, wote hao.
Tripu shamba, tripu gereji. Tripu shamba.
Hata Sako tulivyomsajili vile vile alianza kuumwa, lakini baadaye akalikava. Vitu vya kawaida kwa mchezaji.
Wanasema kama mmepigwa,
Hamna, kawaida tu. Hatujapigwa sisi.
mmeuziwa mbuzi kwenye gunia.
Ukisema sisi tumeuziwa mbuzi kwenye gunia, kuna mtu pale alisajiliwa Yanga mpaka ligi inaisha hajawahi kucheza ligi pale.
Yupi huyo?
Si yule beki wao mmoja yule anaitwa sijui nani jina lake kama ng'ombe.
Mama Dumbia. Mbona alicheza?
Kama ng'ombe jina lake. Alicheza mechi ngapi?
Ameshacheza bwana Lubu, ilikuwa sio na nani sio alicheza bwana.
Mechi ngapi?
Si tatu si nne zile.
Kwa nini acheze mechi tatu mchezaji wa kimataifa?
Si ndio alizopangiwa na kocha wake sasa?
Kwani huyu mchezaji unasema leo gereji leo Munchwali amecheza mechi ngapi?
Hatujamuona kwenye mashindano.
Hamjamuona kwenye mashindano, lakini ameumia kwenye nini?
Ila mechi za mchanganyiko tumemuona.
Sawa, ndio mchezaji wetu yule kasajiliwa na Simba, kazi yake kucheza. Huko alipoumia lakini alikuwa mchezoni.
Ni wa kwenu. Kwa hiyo unataka kusemeje sasa?
Ninachokuambia hivi, yajayo yanafurahisha.
We, yajayo?
Yanafurahisha.
Nasikia kwamba mmemrudisha Ivory Coast huko kwa ajili ya matibabu.
Sio kweli. Sio kweli, mchezaji yupo na katika watakaosafiri na yeye yumo.
Lakini si majeruhi.
Hata kama majeruhi, ukiwa majeruhi sawa, kama huwezi kwenda kulazwa hospitali, ina maana ukiwa uko na afadhali zako utatembea na timu kusoma wenzako wanachokifanya.
Aenda kufanya nini kule? Kwa hiyo tutegemee kwamba umesema kwamba yajayo yanafurahisha zaidi kwa Klamu.
Yeah, sana sana. Aswa, yani kwa klamu ule usiongee kitu. Yani ule yajayo yanafurahisha.
Hebu huu mchezo kwanza, wewe binafsi mzee mwenzangu, hebu tuzungumze kwanza huu mchezo. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Unaona nafasi ya Simba kupata matokeo katika ardhi ya Zambia?
Kwanza kwenye mpira kuna kufungwa, kushinda na draw.
Swada.
Ila kwetu sisi draw hakuna.
Kufungwa?
Wala kufungwa hakuna. Sisi tunaenda kuchukua pointi 3 kurudi Dar es Salaam, tunamsubiri Mwarabu tumnyonyoe pale kwa Mkapa.
Turudi kwenye kauli yako ya kwanza. Mpira una matokeo matatu.
Kufungwa, kushinda na draw.
Wewe?
Kwetu sisi hakuna draw wala hakuna kufungwa. Tunaenda kuchukua pointi 3 kama tumeziweka. Tunachukua, tunatia mfukoni, tunarudi nazo Dar es Salaam.
Mbona kama maneno unayamaliza shehe wangu?
Siwezi kumaliza maneno wakati najua ninachokifanya.
Nitakutafuta.
Haina shida.
Sawa, mzee wangu, habari za wakati huu?
Mzuri sana.
Mbona kinyonge sana?
Siko kinyonge, mimi niko safarini hapa.
Safarini?
Mimi niko safarini.
Wanasema kwamba mnaenda kule kuchukua alama zenu na kupata matokeo mazuri, kwa kauli ya ndugu yangu hapa. Kauli hiyo unaithibitishaje?
Inathibitisha kwa sisi tuna timu bora na tumejipanga.
Mna timu bora.
Pamoja watu wanaona mechi ni ngumu, sisi tunakwenda kuibabajua ile mechi. Tunakwenda kufanya kile ambacho tulichokipanga sisi. Watakuja kushangaa watu.
Hebu tuizungumzie football, tusizungumzie mapenzi. Kati ya wananchi na nyie, unadhani ni eneo gani wananchi wako bora zaidi kuliko nyie Simba?
Wananchi underdog.
Wapo?
Underdog wale.
Wananchi ni underdog.
Underdog. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wale wanatafuta nafasi ya kuingia makundi. Sisi tunatafuta nusu fainali, wapi na wapi bwana. Na ndio maana ya mashindano yanayokuja hayo, watoto wadogo hawamo.
Lakini huwezi kufika nusu fainali bila kuianza hatua ya makundi, mzee wangu.
Sawa, ndio tunaenda kutafuta, tunaenda kumfunga huyu. Tukishamfunga sisi tutakuja kumalizana naye hapa Dar es Salaam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hapo uliposema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nipo na wewe. Je, huu mchezo unauona ni rahisi hivyo kama wewe ambavyo unavyotegemea?
Mechi ni ngumu, lakini sisi tumejipanga. Mechi zote ndio maana inaitwa mechi. Laiti kama tungekuwa tunajua matokeo ya kule, ina maana isingeitwa mechi. Kwa hiyo mechi ni mapambano. Sisi tumejipanga kwenda kuwafunga wale kwao. Sio kutoa drone, kwenda kuwafunga kwao.
Wa Zambia wao wenyewe nao pia hii hatua wanaitaka, hatua ya makundi. Power Dynamo tangu ianzishwe haijawahi kufika hatua ya makundi, na miongoni mwa tageti zao msimu huu wanahitaji wao kufika hatua ya makundi. Simba tageti yao msimu huu kufika nusu fainali, na hawa jamaa hatua ya makundi. Ni kama Yanga.
Da, hapo long number. Yaani hapa long number kwa kwetu sisi.
Ni kama Yanga tu.
Kwetu sisi hawapati kitu.
Wapati?
Yani hawapati kitu kwetu sisi. Watabaki hapo hapo, watofika makundi.
Watabaki hapo hapo.
Hapo hapo.
Kivyovyote vile. Unaiona Simba inashinda goli ngapi?
Sisi tunataka ushindi, ushindi wa aina yote. Sisi tunataka ushindi. Tunamwomba Mungu atupe ushindi wa aina yote. Ushindi, ushindi wa aina yote. Ushindi ni ushindi tu. Hata kama matuta ushindi.
Kocha wao wa Power Dynamo alipokuja hapa nchini Tanzania kucheza na Simba kwenye siku ya Simba Day, alisema kwamba mchezaji mmoja tu ndiye ambaye yeye anamhofia. Mmoja tu kati ya wote wale ambaye ni Chama. Ukienda kiundani zaidi, Chama ni Mzambia pamoja na Moses Phiri. Kwa nini kocha anamhofia Chama? Kwa upande wako
Sawa. Kwani Chama aliwafunga siku ile?
hajawafunga.
Sasa kwa nini anasema habari ya Chama?
Hiyo ilikuwa kabla ya mchezo.
Sisi tu sasa hivi kikosi kile sio cha Chama peke yake. Ile timu sasa hivi tumesajili wachezaji wa maana. Kuna Onana pale, kuna nani, unaona yule nani Ngoma. Na ndio maana tumewafunga kwa sababu sio Chama tu. Ile timu ina wachama wengi sasa hivi.
Ina Chama wengi.
Ina machama wengi, machama wengi.
Lakini sio kafu la Chadema.
Chama wengi tu.
Chama wengi.
Huyo anasema habari ya Chama.
Shukrani.
Asante.
Tulikuwa tunawakaribisha tu kama wageni. Sasa wao wakajifanya wajuaji, tukasema ngoja tutawafuata huko huko tuwaonyeshe. Tukapiga tano.
Kama amesimama vile.
Kama wamesimama tukarudi.
Afu mkarudi.
Sasa hii hatushtui hao wateja, tunawafahamu tu.
Kuonyesha haiwastui kabisa hiyo. Kawaida.
Kawaida tu.
Umesema wateja.
Wateja wa kawaida kabisa tunawafahamu.
Wateja wenu tu hao. Hawana maajabu.
Hawana mbambamba wao.
Lakini kikosi cha Power Dynamo wanasema kwamba kile ambacho mlichocheza nao juzi kwenye mchezo wa Simba Day, kuna baadhi ya wachezaji waliwekwa kama silaha ya kwenda kuzionyesha siku hiyo ya mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Mashine zao hizo. Wanajua hao balaa.
Hata sisi kuna mashine zilikuwepo pale ambazo zinasubiria. Hata sisi mashine zilikuwepo nje pale. Watu waliingia mle kuonjesha tu, lakini Miquissone ulimuona aliingia kwa kuonjesha tu, lakini alikuwa amekaa wanasubiria hicho hicho.
Miquissone. Miquissone unasema huyu kashakuwa mnene huyu hana maajabu.
Leo ndio atayaona. Leo ndio atayaona.
Sawa, mzee wangu. Sawa. Niko na